How do you approach God? You approach God with the confidence. Why? For the Bible says, for we know he hears us. And because we know in the book of 1 John chapter number 5 verse 14, and when we approach the presence of God, we know he hears us. And because we know we are confident that he shall answer of what he has said on our lives. You see, if you know your identity, you become confident even to go and approach the face of God, the presence of God, because you are very pretty sure, and you don't doubt, you are not shameful, and you know that God will answer your prayer. There are people here who approach God in fear, in doubt. They don't. Kuna kitu inanifurahisha about Abraham. The Bible says in the book of Romans chapter number 7 verse 14, nasema hivi, verse 4, 4, 4, 14. Sitaki kusoma juu ya time. Niko na lot of things to say. Nasema, and Abraham, knowing the situation, knowing he was aware that he could not get a son, and knowing Sarah's womb was dead, and Biblia inasema hope against hope. Hivyo ndio Biblia inasema yangu version, King James, New King James, hope against hope. He believed in God that he may not waver left or right, but kept on looking on God. Even when the situation said otherwise, this man was hope against hope. Unajua hope, kusema hope against hope ni kusema nini? Yaani tumaini iko, lakini uko na tumaini juu ya tumaini. Kuna mtu anasema ukikosa kama tumbo kuna tumaini. Hallelujah. Hallelujah. Hebu soma 2 Timothy chapter number 1 verse 7, hiyo mnaijua. Hiyo mnaijua. Ah, nasema hiyo niko sure. Hiyo nilikuwa najua mnaijua. Maana hii kanisa ni ya watu wanasoma. Inasema nini? Nani ameipata? Kwa wale wajajua waijua, sema tumegesi mistari yetu. Mkuwe kama wale watu wa Bereans, msikuwe kama Thessalonica. Bereans walikuwa na search scriptures kuona kama kile kitu Paulo alisema ilikuwa ukweli. Inasema, for God has not given us what? But and your identity goes beyond your shadow. Your identity goes beyond your shadow. You see, your true value, purpose, identity in God is greater than what is seen externally. You see, the way people see you is not the way God sees you. God sees you as a great man. People see you like a weak and poor man. I ask the ladies who come to church, Pastor, pray for me, I need a husband. Pray for me, I need a husband. So they are fear normally call. Are you serious? You need a husband? Yes, Pastor, I have been looking for a husband. Okay. What if God gives you a watchman and salary ya 6,000? Would you accept? Ah, basi, basi, shindwe, shindwe. Oh, not me, not me, not me. Over my dead body. Pastor, sema hivyo. Because you are seeing a watchman, this man can change tomorrow and become a billionaire. That is the problem of the naked eyes. They don't see reality. I have a cousin of mine. Amejenga nyumba pa Utawala ya 68 million. Nyumbani amejenga nyumba yake ya kuishi ya over 50 million. Alianza kama watchman wa Security akiwa anaishi Kibera. The problem is the lady ambaye alimuoa waliwachana wakati ametajirika. Oh man. Ni nini bana wanaume? Amezoeka hawezi kaa ndani ya V8. Atafuta kasichana kadogo jenzi kakae hapo. Waliita harusi sikuenda. I don't support the nonsense. Millions ni zako, mimi niko na zangu. First Samuel 16. Nakimbia kidogo, mtanisamehe. Nilikuwa naangalia time. Time imeenda. Unajua saa ingine nataka kusema hivi, the Roho Mungu anataka, kuna vitu anataka mpate pate. Zingine zinaweza kuwa si in the line of the topic. But God wants you, especially hii area ya kuwekelea watoto mikono. Please wazazi, practice that. Eh?
Practice that. Hiyo kitu ni very powerful. Hiyo kitu ni extremely powerful. Mzazi wekanga tu mtoto mikono. Mwambie nimekubariki uende shule usome. Usiambie mtoto ukuwe number 1. Hiyo roho ya competitor hiyo achana nayo. Wacha nikwambie, niko na watu pale Kinoo wako na diploma na PhD na masters wanaendesha boda boda. Na niko na jamaa, by the way, mimi nikiwa nilisomea Kawangware, kuna kijana alikuwa mjinga sana kwa klasi yetu. Alikuwa anaitwa Mwai, alikuwa wa mwisho. Na tuko tunajua na jamaa alikuwa mjinga mpaka alipata maxi out of 700. Hiyo wakati ilikuwa 700. Alipata maxi 8. Unajua 8 out of 700 kusema nini? Baba akasema wewe ni mjinga kabisa. Sasa hata hakuna haja kulipa high school. Baba akamtafutia hapo yaya watu wa makanika wafundishwe makanika kuchange miguu na funnel beating na kusugua gari kitaka kupigwa sababu ni mjinga. Baba alisema ni mjinga. Jamaa akaanza kusugua sugua. Mimi nikaenda high school. Mimi nilikuwa mwerevu, nilipata 450. Nikaenda. Mimi niko Machakos sasa mimi nasoma. Nikikuja holiday Amwai anasuguanga magari. Nilipofika form 2 Amwai ameanza kujua kufungua engine ya gari. Nilipoenda form 3 Amwai anafunga. Nikitoka shule nakutana na Amwai anaendesha gari. Na hii ni ya nani? Hii ni yangu. Niko hapa nje sasa naendelea kuhustle. Mimi niliingia kwanza ni hakuna plan, nikapata shamba ya kazi ya shamba boy pale Westland Peponi Road, shamba boy. Na Amwai anaendesha. Mtu mjinga kwa klasi yetu. Mimi nikimaliza mwaka nakutana na Moi, nikienda akanikuta hapo Kongo kwa stage. Akanipea lift, akaniambia naenda mimi naenda job wapi? Huko sitaki kumwambia na nione. Akaniambia nitakupeleka wapi? Nikamwambia Westland. Akanipeleka, amechange gari. Kuna gari mpya sasa. Ananiambia hata kuna Wahindi wananingoja niwabadilishie engine. Wahindi wanamngoja. Lakini juu tulisoma na wewe, juu tulisoma na Mukala, tulisoma na wewe, Mukala siwezi kukuacha kwa barabara, wacha nikufikishe mpaka job. Nikamwambia job nikiniachia tu hapo niko sawa. Niachia tu hapo. Akasema huyu jamaa kichwa huyu. Wewe, that's the problem with Africa. Tunasukuma watoto wakuwe number one, practical things. Wahindi wanafanya vitu very practical. They are billionaires. Wewe akili yako imekwama kwa masomo too much. Identify what your child can do. Begin to encourage the child. Msichana wangu mdogo huyu 6 years aliniambia nataka kuwa mwalimu. Mama yake akaleta shida, akamwambia listen, atakuwa mwalimu akuja kwa principal. Principal akuwe director of education wa county ya angalia sasa ya county ya Kiambu. Alafu akuja kuwa minister of education. Nilienda nikanunua vitu worth 10,000 za mwalimu. Mtoto wangu kuna whiteboard, kuna kalamu, kila jioni anakuja anaandika. Msichana anasema nataka kuwa daktari, mnunulie vitu za udaktari mpaka ya kupima. Yeye ndio daktari wetu. Nikiwa niko na malaria na analetanga period na meza. Ndio hakuna mtu anakuzanga dawa kwa nyumba, ni yeye. Sababu anataka kuwa hiyo. Although pia nikiona na identify vizuri, sasa ameniambia anataka kujifundisha gitaa. Ameniambia tafuta, nimwambia next week nanunua box guitar tuanze. Just the identify. Wewe unaona mtoto anacheza mpira na hii mchezo ya mpira na hutaki kusoma. Last Saturday niliwapeleka, walisema wanataka kurekodi wimbo wametengeneza, nikawapeleka studio town. Tena studio ya ujinga ujinga, studio ya maana. Wimbo moja 7K. Tulishinda nao kwa studio wakirekodi wimbo yao. Inafanyiwa editing. Wanaambia we want to be musician also. Kama that's okay. We can go. Nika sacrifice. Bala kwenda kuchoma nyama na starehe. Mimi nikapeleka 7,000 huko. Nilipoteza. Lakini unapata mzee hapa anaita wazee wengine, kuja tukule nyama hapa Ngong. Kuja tuchome hiyo, tuchome wazee wanakula mbuzi. Mtoto hata kiatu hana. Na kuna watu wanafanya hivyo, Roho Bwana amesema niguse mtu. Msinichukie. Mimi ni mjumbe wa Bwana. Umesoma Samueli 16 verse 7? Hii jumbe haiwezi isha, lakini wacha nijaribu kukimbia niguze guze points alafu tu. Umefika hapo? Are you there?
Yes.
Inasema nini? Samuel.
But the Lord said to Samuel,
Keep on. Yes.
"Do not consider his appearance or his height, for I have rejected him.
Aha. Aha.
The Lord does not look at the things people look
The Lord does not look at the things people look at.
People look at the outward appearance,
People look at the outside the way they look.
but the Lord looks at the heart.
God looks inside.
Wachana na figure eight, angalia roho. Sura na figure eight inaishanga saa zile mnaulizana rent. Rent tumepata nini? Saa zile mko na stress ya school fees, sura na figure inaishanga hapo. Budget inakuja mbele. Nikiwa high school, sisemi beautiful ladies ni wabaya. Oi, beautiful ladies hi. Beautiful ladies hi. Kwa hii kanisa wako na roho safi na tena wako na sura safi. Sema thank you mchungaji. Tukiwa high school kuna kijana alikuwa anakuja asubuhi akatuandikia kwa blackboard. Beautiful women, subtraction of money, multiplication of enemy, addition of problems, subtraction of. God looks at the outside. Umesoma verse 17? Verse 7. Wakati Daudi alikuja kalikuwa kama mtu kafupi. Wakasema huyu kijana hawezi. Lakini nakwambia kama mtu kadogo kafupi ndio kaliokoa ile nchi. Kinyume na lile nchi tulikuwa tunatukana watoto wa Mungu. My brother, my sister, if you know who you are today, identity goes beyond your shadow. The external of what people see is not who you are. Hey. Hallelujah. Bwana asifiwe. Tunapelekana vizuri. You see, your appearance, the way you look in the presence of people, your reputation, past or present, people's opinion, it's deeper than the surface. It is spiritual. It is internal. But the people look at the outside. Bwana Yesu asifiwe. Colossians chapter 3 verse 3 inasema hivi. Your life is now hidden with Christ in God. People cannot see what God has hidden from man. Because the Bible says, your life has been hidden with Christ in God. What does it mean? Who you are in Christ is greater than what people see spiritually and secure. The Bible says, he who is inside us is greater than the one in the world. That is you in Christ. Aliye ndani yetu haonekani ni mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua walifikiria Yesu ni maskini. Wakasema leo unalipa ushuru. Unajua Yesu angefanya alikadabra. Aseme rrrr, pesa shwa, rrrr, pesa shwa, muujiza na itokee. Akasema ni sawa. Pesa mtu analipanga ushuru wa kufanya kazi na sio kwa muujiza, si ndio? Akaambia Petro, Petro, enda baharini ufanye kazi. Angalia sasa hiyo ujuzi ya Yesu. Enda uvue samaki. Akaenda, wakangoja wenye ushuru. Tujafanya kazi. Na sasa utafanya kazi Petro, na hata sisi tulipie ushuru. Alipofika pale, samaki ya kwanza sio kufungua mdomo, gold. Hawa walikuwa wana ushuru wa kujua. Walijua Petro ametuma kuvua samaki. So walipata pesa, walijua ni pesa ya samaki. Sababu ushuru haitolewi kwa muujiza. Yesu angefanya na kadabra walipe. Mzee amepata hiyo revelation. Hiyo revelation imeshika. Sasa hapo kwani Yesu pesa ingemsumbua? Kama alikuwa na mikate sijui mbili na samaki tano na walikula akabaki, hii kwa nini hakufanya hivyo? Now this one, your attitude, na nipate timekeeper, mimi naweza enda mpaka kesho. Your attitude determines your latitude. Ambia jirani your attitude. Ambia jirani your attitude Determines your latitude. Kuna watu walisoma kidogo hapa. Latitude. The higher you go. Asante. Kuna watu walikuwa darasa hapa. Hapa ni mlimani. So kuna baridi kiasi. So the higher you go, the cooler it becomes. Your attitude, it means, in other words, your mindset. Your mindset affects how far you can go in life. How far you can go, latitude. Mindset, attitude. Umeelewa hiyo kweli? Umeelewa kweli? Your growth, your success, your influence, ability to rise above challenges, all depends on how you think, you respond, and you believe. What do you believe? How do you respond to matters? Kama huyo mzee alipiga mama kofi na hakuna ng'ombe. Is that how men respond to? How do you respond to an issue in your house? As a man, you see, a man is a, kuna kijana huko kwetu na si kijana mwingine, ni kiongozi wa vijana, kijana wa huyu mzee. Aliambia wanaume siku moja, anakuwa na misemo kali, ati kichwa bila akili ni mzigo kwa shingo. Sasa wewe unajitanga kichwa, mke wako si ni shingo, lakini kama una akili, huyu mke wako anabeba ni mzigo. How do you respond to matters? Kuna wengine alisema ikanifurahisha sana, sitasema hapa. Niseme ati mwanamke ni kama mabati, usipogongelea vizuri utaipata kwa jirani. We, wacha nifikishe hapa. Ah, hapana, wacha tu. Wacha turudi kwa neno. Oye, tu we, neno. Neno ndio linaleta neno. Tusome mstari mbili alafu nitoke kwa hiyo topic. Philippians chapter number 2 verse 5. Nataka mtu anisomee hiyo. Alafu mtu anisomee mwingine achukue Proverbs 23:7. Hiyo mnajua vile nasema. Ndio nimalizie, mtu wa Mungu. Nisamehe, ndio nimalizie sasa. Si ndio? Mambo ni mengi hapa, muda ndio mchache. Hii inatakanga kesha hii. Hii ni sawa. Tumekubali. Mwingine asome Proverbs 23:7, mwingine asome Philippians 2:5. Nani amepata Philippians? Kwanza tuanze na hiyo. Asante man of God.
Philippians chapter 2 verses 5.
Inasema your attitude.
Your attitude should be the same as that of Christ.
Your attitude should be the same as that of Christ. Another version inasema, let this mind be in you, which was also in Christ. Well, which mind do you use? Unatumia mind ya nani? Ya baba yako? Ya uncle yako? Whose mind are you using? Whose attitude are you using? Whose attitude? Ati mtoto ana behave kama baba yake. Baba yake. You have copied the attitude of your father. You have copied the attitude of your mother. You behave like your mother. You see, I always tell people in the church, today ndugu yangu, Mungu akikupatia boma yako mzuri, anaenda kupea ploti. Wewe unaenda kupata. Hata naona ukipata hapa Ngong, wewe unapata. Sina wasiwasi na wewe. Kuna watu nakuwa na wasiwasi na jinsi kama wewe. Wakati utapata ploti, utaweka geti na toshana aje geti kubwa. Kwa nini kubwa? Baba yako, babu yako nyumbani ushago, kumbuka, walikuwa wanaweka geti na kaje yenye inaweza pita baskeli na wheelbarrow peke yake na ng'ombe. Saa hii kijana huyu hataweka geti kama ya babu yake kwa sababu anatarajia lori kubwa iingize mawe, lori kubwa ilete mizigo. Kwa hiyo atapanua geti, si ile ilikuwa inafungwa na mti ya kupitisha ng'ombe na baskeli. Whose mind are you carrying? You should have Christ like a mind. Those demonic mind, evil mind, influence from the enemy that's destroying your mindset The things you watch on those phones are destroying your mindset. Too much on TikTok, too much on Facebook. You cannot have Christ-like mind. TikTok is not bad. I encourage you. Some people are making a living out of that. But everything should have a control and a balance. So you get some time to watch TikTok. Me, when I want to watch TikTok, nanunuanga bundles zenye zita last 30 minutes. Ikiisha nimefunga hiyo chapter. Yeah, I don't. That's why in my house we don't have Wi-Fi. We don't keep Wi-Fi in my house. There are things in my house we don't have because they are unnecessary. Why should I have this Wi-Fi doesn't make business for you. Why should you have a Wi-Fi in your house? Kwa sababu kila mtu ako na Wi-Fi. Don't copy every, because there's people what are doing ati pia ufanye juu kila mtu anafanya. Ati plot yenyu kuna jamaa huko kwetu Kawangware, nikiwa nalelewa pale Kawangware, wakati TV ilikuwa na umuhimu. Jamaa aliona plot yote kila mtu ako na TV. Kujua mtu ako na TV ilikuwa ni area tu ya mti mrefu inaenda juu. Na jamaa akaona ni kama ndiye ananga, pia akajipanga, akakuja akaweka. Lakini sasa sisi tukawa tumetulia. Siku moja wezi wale 42 brothers wakaingia kwa hiyo ploti. Walikuwa wanakanyaganga milango na miti ama wananunua 9 by 9, wanagonga mlango. Those are in 90s, 94, 93 pale Kawangware. Walipopiga hiyo nyumba ya jamaa wakapata jamaa hana TV, lakini area iko nje na waya imeingia. Wakamwambia wapi TV? Akasema hapana, niliona watu wote wako na area, mimi nikanunua tu area. Ni imani, lakini alipata kichapo. Don't copy. Don't do, because everybody is doing that. Kuna msichana mmoja nilikutana na yeye, alienda town akapata nguo imetokea, nguo fashion kama hii linda mzuri ya inauzwa 5,000. Akasema hii nitanunua. Akanunua 5,000. Akaenda nyumbani the following day akarudi town akifanya shughuli, akapata hiyo nguo hiyo hiyo alinunua 5,000, hoka anauza 300 hapo. Don't do things because people are doing. Kwa sababu jirani yako amenunua nyama, wewe unanunua. Hujui kama pesa ni ya wizi. Wewe pia unataka kubishana. Because somebody has bought a car, should not shake at you. You should relax. Take it easy. Because somebody is building, should not shake you. Relax. Vijana wengi wanaoa sababu age mate wao wanaoa. That's a blunder. That's a blunder. It's a blunder. You utajua. Utajua love is blind and marriage is an eye opener. Because when you rush, you crash. When you talk shortcut, you cut yourself short. Sasa na kama nitamalizia. Kama nitamalizia. Kuna mtu anasema ni mapema. Wewe si mapema, watu wanataka kwenda lunch. Unajua kwetu ibada inaisha saa 6:30. Iliisha kitambo. Proverbs, nisome Proverbs. Nisome Proverbs tumalize hiyo. Niende zingine point mbili then we conclude, man of God, sorry. Kuna point lakini mtu amepata kitu. Mtu amepata kitu. Your gift is connected to your identity. Soma hiyo dada yangu, Proverbs 23:7. Inasema as a man
Think
thinketh, so he is. You are your mind. You are your mindset. I look at you and I see what you are thinking. Ninakuangalia hivi ninaona kile unafikirianga. I just look at your life and I will tell you what you have been thinking. You think you are very poor. You think you'll die poor. You think you are nothing. You think you are useless. You have already concluded that you are not worthy. You are nothing. You can't come up with something. People have despised you. As a man thinketh, you need to have Christ-like mind. Hallelujah. Praise be to the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Identity comes before your purpose. What is your purpose on this world? Because your identity, it is the one that will bring up the purpose of God in your life. You see, before you can walk in your purpose, you must first understand who you are for you to be able to walk in your purpose. Amen. Kabla hujajua kusudi la Bwana juu ya maisha yako, lazima uelewe na ufahamu wewe ni nani, kitambulisho chako kikujulishe, because identity is just Foundational. Purpose flows from it. Purpose flows from it. Identity is foundational. Where purpose flows from it. Purpose will flow from the foundation, which is your identity.
Amen.
So kama hujijui, sasa kuna, by the way, the reason of your existence is your purpose of life. If you don't have a purpose of life, you should be dead by now. Because people don't dream and people don't have a purpose. Why are they living? What are you living for? You have no purpose in life. You have no vision. You have no dream. Because it's the dream that keeps you going. I was telling people in the church, the reason why Abraham lived for long, you see, God promised Abraham a child akiwa around 70 pale. But anakuja kupata mtoto after 100 years. That one means because you have a purpose and you have a dream, you live longer. Because you will not die until you achieve and accomplish your purpose. So sometimes when things delay, God is saying there is a benefit of waiting on God because you live longer waiting for the promises of God.
Oh, yes.
Have you ever thought about that? Abraham could have died with 78 after getting the child because already the purpose is done. But God prolonged close to 50 years. Anangoja tu na anaishi na anakula ugali vizuri na kakuku, akingojanga muujiza wa Bwana mtoto. So, ndio nasikia mbeba maono.
Afi. Hadi maono.
Sasa kama una maono usiishi. Unaona kwa movie star akufangi. You are a starring of your life. Kwa movie starring akufangi. Na mtu wa movie mwenye kuandika movie akijaribu kuwa star, tunadharau hiyo movie. Starring anaendanga, anaingia kwa kanyumba hivi kanyasi, inarushiwa bomu inalipuka, sema amekufa. Alafu kidogo kidogo mnaona ametokea kwa busha. Hai, kumbe makosa. Kumbe alipoingia kwa kale kanyumba kulikuwa na dramu na ilikuwa na maji, akaingia ndani, alafu ikalipuka akatokea. You are the starring of your life. You are not dying sooner. Any premature death, any premature, I cancel. I cancel. You live long waiting. Daudi anasema, I shall not die, but I will live to declare the goodness of the Lord in the land of the living. We are not dying soon. We are the people to declare the goodness of the Lord.
Yes.
And anytime you see death come, death disappear from my house.
Yes.
I command you, get out of my house. I'm here for the Lord.
Hallelujah. Thank you, man of God.
Because you have the mindset of God. And you know who you are. Oh, Shikatalaba. Thank you, Jesus. Yeah. You see, listen. If you don't know who you are and your purpose, the devil will put for you a wrong purpose. There are people who are doing wrong things which they are never meant for, just because they didn't know who they are and their purpose for life. The enemy must put for you a wrong one. He must create one purpose that is for his benefit. The enemy must come out. Kijana alikuwa anasoma vizuri, akafika form 3 akaharibika, akaanza kuvuta bangi na sigara because the devil knew this boy doesn't know his purpose in life. Akamdivert. The devil will divert you from your course of God's line now and begin to use you for the hours. That's why you need to know who you are in God and understand your purpose. Amen. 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 You see, God-given identity. You will live out of your purpose with clarity and confidence. You know what I am purposeful.
The Bible says in the book of Matthew 3:17, and God said, this is my beloved Son in whom I am well pleased. Listen to God. He made people know who Jesus is. God affirmed Jesus' identity before he began his public ministries and the purpose. God identified that. God knew. You see, your purposeful life led flows from your relationship and your identity. Amen. Lastly, because of time. Lastly, because of time. If you fail to know your identity, you will fail to get to your destiny. I repeat. If you fail to know your identity, you will fail to know or reach your destiny. You see, if you don't understand who you are in God, you may miss or misuse. That's a word. You are God's given purpose, which is destiny. Identity is the foundation of sin. Destiny is the assignment. Identity is the foundation. Destiny is the assignment of you in this world. Kujijua na kujitambua, ndio hiyo neno. Kujitambua. Mnanidiblo? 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 Siku zote. Siku zombo? Ngoja. Nilikuwa naeleza Waswahili. Kujitambua, kujijua, kujimanya. Kujimanya, kuimanya. Kujinyita, kuikimela. Kujimwokola. Ni msingi wa hatima ya maisha yako. Hallelujah. Hallelujah. Hey, Sunday school wanaitwa. Wakunywe chai. Nasikia sauti. You see, without knowing your identity, you will walk in confusion and comparison and fear. Bwana asifiwe. Gachagua anajua purpose yake hapa Kenya ni one term. Huwezi mtoa hapo, huwezi mtoa hapo, huwezi mtoa hapo. Na ako kwa hiyo, hata mumpige yako hapo. Hata mumfanye nini yako hapo. Wewe yako ni gani? Ama na copy ya Gachagua pia one time. Hosea 4:6. Hiyo mnaijua. My people are destroyed for lack of knowledge. If you don't know who you are, the devil will destroy you. Ujijui, shetani atakuharibu. But if you know you are, nobody can touch you. Nobody can tunya you what belongs to you. Because you know yourself. Who will take what belongs to you? Nobody can tunya you. What belongs to you, because you know who you are. You will fight back. You will not relent. But if you don't know that that car belongs to you, sema nimewachia Mungu. Mungu na Yesu. Wacha niwachie Yesu. Ati mtu anakuambia you will die poor, sawa tu. Counter attack. Sema back to the sender. Back to the sender. Back to the sender. Back to the sender. Because you know you are. Ni sawa tu. Yesu Mungu ndiye anashughulikia. Na unaenda na mtu ashakuwekelea kitu, you will die poor. Counter attack bana. Simama hapo mwambie, listen. Do you know who I am? You got?
You will die before me. Because you know what the Bible says about you. You don't follow. Huyu mtu anakuambia atajie neno moja kwa Bible, unasikiliza? Mchawi. You know, I tell them, do witchcraft, I do Godcraft. Tukutane. Amen. Yeah. Lastly. Last finally. Sasa nashinda. Niko na 38 points na niko kwa point ya 6. Destiny answers these two questions. Who am I? That is identity. And why I am here. You must know the first to fulfill the second. You must know your identity to fulfill your destiny. You must know, who am I? So that you can be able to ask yourself, why am I here? Mimi ni nani na kwa nini niko hapa? Ya una lazima ujue ya kwanza ndio uweze kutimiza ya pili. Ya kwanza ni mimi ni nani, na ya pili ni kwa nini niko hapa, Church of God. Huko umetoka wewe, juu umetoka mbali kidogo kama mimi, hakuna makanisa huko. Si hapo? Unajua kwa nini Mungu amekuweka hapa? Hapa kuna watu wamevuka makanisa zaidi ya 100 ndio wafike kwa hii. Because God knows this is the place for your destiny. So you ask yourself, why am I here? And then who am I? Landlord wangu aliniambia juzi kitu. Mimi napiga story sana na landlord. Kama upiga story na landlord, shauri yako. Mimi tunaongea sana na landlord, hata juzi nilikuwa nimemwalika chai tunakunywa tukiongea ni landlord. Unataka kwa hiyo grace ndio hata mimi nilikuwa na kaploti. Wewe unachukia landlord unamwambia ananisumbua. Wewe mlifanya agreement na landlord, tarehe 5 unalipa nyumba. Yeye hana makosa. Mbona una landlord unakuja mpaka kanisa unamwambia, "Baba funga hiyo landlord. Funga landlord." Unajua mnakosea sana. Na hapo mlikubaliana vizuri tarehe 5 ulipe. Sasa wewe unasema wewe landlord ni wabaya. Hawa landlord ni wanyanyasaji sana. Wewe ndio kwa plot yake, iko kwa plot yako. Wakristo kwanza ni mko na shida sana. Mnachukia landlord kufa kupona. Na wewe mtu wewe ulimkuta hapa. Na wewe unafikiri ukimchukia hivyo ni kama hapo Kawangware. Kawangware unapita na gari, mtu anagonga gari. Utakufa iwache. Pengine nisimame. Nilisimamisha gari nikamuuliza, ndugu yangu, mimi nitakufa niwache, wewe utakufa uache nini? Ukiwa na roho kama hiyo utanunua kwa gari kweli? Hata anagonga gari yangu mateke hapo Kawangware ati hii unaringa na hii gari utakufa iwache. Mimi nasema ni sawa. Lakini nawachia watoto wangu ndio itawa. Wewe unaleta slippers moja ya red ya blue. Sasa usichukie landlord. Kama ushaitamani kuwa landlord, ambia landlord, mimi niko na kuanga na ujanja fulani. Nikihamia plot na nikihama mpaka wanakasirika sana. Kama mali ama ndo niende mahali hiyo landlord alisema, ndugu yangu, kwa nini mimi napoteza mtu mzuri kama wewe? Kama hapana, ni maisha. Unajua basi kwangu sijakorogawa. Mungu anabadilisha mimi. Ndakuwa nakutembelea, ndakuwa nakutembelea. Ndio in case tarehe 5 i bounce, niko na grace period ya kujipanga. Wewe unasema tarehe 10 na yuko sure tarehe 10 ikificha unaanza kujificha, unarukia kwa dirisha. Hapo mtakosana na landlord. Naona mahali mnakosania. Landlord aliniambia hivi. Anafanya kazi industrial area. Lakini akiwa industrial area akishuka matatu hivi ya Kinoo, anaona watu wanaingia kwa hiyo matatu. Wanakuja Kinoo asubuhi na inajaa. Anashindwa, mimi mbona Mungu mkate yangu, kwa nini mkate yangu iko Kinoo? Yaani yeye anatoka Kinoo na watu wanapata pesa Kinoo, na yeye ametoka Kinoo ameacha pesa, anaenda industrial area. So when you know the reason why you are in this church today,
Oh yes.
wachana Kanisa imejengwa na mawe ya ghorofa, achana na hii yenyewe ndio sasa hapo ndio kuna moto. Hapo ndio mafuta inashuka. Hapo ndio watu wanaenda kufunguliwa. Hii ka parking siku moja nitakuja ka parking kamejaa. Hapa. Na man of God, hii kanisa tunasongeza hii. Hii kanisa inaenda hivi. Parking tutakuwa tunapaka hiyo barabara highway, wanatokea highway. Wacha tujaze mpaka huko nyuma. Hii kanisa tunapanua. Siku naanza kupanua uniite. Hii hata kama ni mabati 5 nitatoa. Hii tunapanua in the name of Jesus. Because we are not just a small church. We are going to be big. Nataka hii kibali na kipai kwa wakiinua sauti hapa. Watu wakiwa Kongo wanasikia. Wanasema Church of God kuna Mungu. Huko ndio tunataka kwenda. Because mnajijua. You know who you are in God. You are not just people, you are peculiar priesthood. Great people of God. Watu ambao wameitwanishwa na Mungu. I have not called you servants, I have called you friends. Because friends know what the master. A servant cannot know what the master is planning. You are called friends with God. Children of God. Nyinyi ni watoto wa Mungu. Wewe si grasshopper. Wacha kutembea na grasshopper wewe. Wacha kutembea na cockroach. Tembea na mwewe. Ruka juu na mabawa. Hallelujah. Kabla nipate gari nilikuwa na tabia nyingine hapo. You see, Bible is full of faking. Mshajua hivyo? Bible ni kufake. Unajua hivyo? Let the weak say I'm strong. Na kweli uko weak. Bible ni kufake. Let the sick say I'm healed. Unagonjeka useme tena kijiji unasema I'm healed. Faking. Let the poor say I'm rich. Wanachukua funguo ya jirani. Kuna jamaa huko kwetu siku hizi amenunua gari, alikuwa ametengeneza funguo ya Mercedes. Akifika mahali anaekelea kwa meza. Na ana saa kutoka. Saa kutoka anangoja watu waende wote. Ameacha gari. Mungu anataka hiyo roho. Don't behave like a cockroach. Biblia inasema na ukifunga ukiomba jipake mafuta. Usiparare. Watu wataka hivyo. Takubia pia vile watu wanaibia hapo kwa kijiji. Tafuta ka perfume kale ka 100. Puliza.